Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Bado tuendelea kuzielezea baadhi ya asrar za Quran. Na katika video hizi tutaelezea baadhi ya asrar ya Suratul Waqi'a. Bila shaka Suratul Waqi'a ni sura maarufu ambayo inazungumziwa fadhila zake kuhusu kuleta utajiri ama kuleta baraka katika amwali. Na zimekuja ahadithi nyingi na vile vile athar za kuelezea fawaid na asrari ya Suratul Waqi'a. Min al-ahadith, miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zimekuja ni ma akhrajahu Abu Ubaid wal Harthi wa Abu Ya'la wa Ibn Marshawayh wal Bayhaqi an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, hadithi ambayo kwamba ipokewa na Abdullah bin Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, yaqul man qaraa suratal waqi'ah, yoyote ambaye atasoma suratul waqi'ah kulla lailatin, kila usiku, lam tusibhu faqah, hatopatwa na ufukara. Wa suratul waqi'ati, anasema suratul waqi'ah suratul ghina, ni sura ya utajiri, ya kuleta utajiri. Faqra'uha, basi isomeni, wa'allimuha auladakum, na muwafundishe watoto wenu. Nyinyi isomeni sana na vile vile muwahimize watoto wenu na muwafundishe waweze kuisoma suratul waqi'a, ili baraka na mali ya kheri yapate kuja katika majumba yenu. Miongoni mwa athar ambazo kwamba zilokuja kuelezea asrari ya suratul waqi'a, mafawaid ya suratul waqi'a ni hii, anna Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, kwamba Sayyidina Uthman bin Affan radhi za Allah ziwe juu yake, arada ala Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, alitaka kumpatia Abdullah bin Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake shay'an min almal, kumpatia baadhi ya mali. Fakariha Abdullah, akachukia an ya'khudhahu, kuchukua yale mali. Faqala lahu Sayyidina Uthman bin Affan akamwambia Abdullah bin Mas'ud, anfiqhu ala banatik, wapatie binti zako hayo mali yatawafaidi. Faqala lahu Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akamwambia Sayyidina Uthman bin Affan radhi za Allah ziwe juu yake, atakhsha alayhinna alfaqra waqad amartuhunna biqira'ati surati alwaqi'ah, kwani wewe waogopea juu yao ufukara, kwani mimi tayari nishawaamrisha wao kuisoma suratul waqi'ah. Maadamu nishawapatia silaha ambayo ni suratul waqi'ah, sioni kana kwamba wao utawaogopea kupatwa na ufukara katika maisha yao. Waqad sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, na nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, man qaraa suratal waqi'ah, yoyote ataisoma suratul waqi'ah kulla lailatin, kila usiku, lam tusibhu faqah abada, basi mtu kama huyo hataweza kupatwa na ufukara kabisa katika maisha yake. Hizi ni baadhi ya ahadith na athar ambazo kwamba zimekuja kuelezea fadhail za suratul waqi'a, na ni silaha ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia kwamba japo mara moja katika siku moja, katika siku ile, yani jioni ukasoma ama usiku ukaisoma, yatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukujalia, kukupatia yani riski ya siku kama ile bila ya tabu bila ya dhiki. Na katika kuisoma Suratul Waqiah kwa njia ya kuweza kujua asrari ndani yake, basi tutaanza kuzielezea siri kama hizo ambazo kwamba ziko tofauti, na tutachagua baadhi ya asrar kwa namna ambayo kwamba itakuwa ni tahfifu kwetu sisi kutabikisha katika maisha yetu, na insha Allahu taala katika asrari hizi tutaweza kufaidika na sisi na tuzitumie katika maisha yetu, na iwe katika mizani ya hasanati zetu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siri ya kwanza ya Suratul Waqiah, ikiwa kuna uzito katika riziki zako, kazi zako haziendi vizuri, hujapata kazi, umejaribu kila namna kutafuta kazi, ama riziki ambayo kwamba uko nayo ni chache, na ungetaka Allah subhanahu wa ta'ala aibariki riziki kama ile, ama ailete riziki kwa wingi, na uwe ni mwenye kufurahi na kuridhika na kuwa na maisha mazuri, basi fanya utaratibu unaofuata. Isome Suratul Waqiah mara 14 kila siku baada salatul asri. Kama utaweza kuiswali, kama utaweza afwan kuisoma Suratul Waqiah kila siku mara 14 baada salatul asri, ukaisoma Suratul Waqiah baada salatul asri mara 14 kila siku, basi wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kukusahilishia riziki yako, kukufungulia katika riziki zako, kukubarikia katika riziki zako. Waliofanya mambo kama haya, waliofanya utaratibu kama huu, wanasema mujarrabun mashhur, yani hii ni mujarrab, washaijaribu na wakaona zile faida zake, wakaona ile siri yake. Wanaposema kwamba ni mujarrabun mashhur, ni kwamba washafanya mara kadha wa kadha na wameona natija ndani yake ambayo ni natija ya kufurahisha na kuridhisha. Kwa hivyo tukiwa na sisi tunataka Allah Subhanahu wa Ta'ala atusailishie katika riziki zetu, atufungulie katika riziki zetu, atujalie tuwe ni wenye kujikwasia katika riziki zetu. Tuna riziki kubwa ambayo ni halali, basi tufanye hivi ambavyo kwamba tumeambiwa, yani tuisome Suratul Waqiah mara 14 baada salati al-asri kila siku. Fanya hivyo na wallahi utakuja kuona siri zake katika kubarikiwa katika riziki, kuwa tajiri, kufungukiwa katika maisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.